Ile nyimbo ya Komasava, Chris Brown kajua huyu ni Msauzi, hajui kama ni Mtanzania. Yaani lazima tuwe wawazi hapo sasa. Chris Brown amecheza nyimbo ya South Africa, sio ya Tanzania. Na pale alipo Chris Brown anajua wale wenye wimbo wako South Africa, hajui kama wako Tanzania. That is South Africa music.
Kwa hiyo Chris Brown amecheza nyimbo za South Africa, sio za Tanzania.
Hey, amapiano muziki wa South Africa unajulikana worldwide. Kila mtu anajua huu muziki South Africa, huu South Africa. Muziki wa Congo unajulikana, this is Congo music. Muziki wa Tanzania unajulikana, this is Tanzania music. Muziki wa Nigeria unajulikana, this is Nigeria music. Kila sehemu kuna taste yao, kuna radha yao.
Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba muda sio mrefu Chris Brown atamtafuta mwanamuziki halisi mwenye hii ngoma ya Komasava ili wazungumze, na huenda kuna jambo ambalo linaweza likafanyika mapema kabisa.
Sasa ndo hapo akimtafuta mwanamuziki halisi ndo atakuja kugundua kumbe ni Mtanzania. Mpaka sasa Chris Brown anajua aliyeimba Komasava ni South Africa.
Hajui kwamba ni Tanzania ni artist.
Hawezi kujua.
Kama hivyo tumeona Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond Platnumz Komasava. Japo wewe unasema kwamba Chris Brown hajui kwamba hii ngoma ameimba Diamond Platnumz, ila anawajua ni wa South Africa, au sio? Naomba unitajie mwanamuziki namba 1 Tanzania mpaka namba 3.
Namba 1 Harmonize, namba 2 Rayvanny, namba 3 Diamond Platnumz.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako hapo la kutosha kabisa, unataka kucheki hapo harakati za PTV Tanzania, na aliyoko mbele yako ni Mr. Pimbi, mzee wa busara. Kama mnavyomuona ametulia kweli kweli. Sema Pimbi leo mwanangu amekuwa mpole kweli kweli. Mwamba bwana, Mr. Pimbi kama mnavyomuona mbele yako, mwamba ametulia kweli kweli. Anakwenda kuzungumza baada ya kuona Chris Brown mwenyewe Breeze Official, mwamba amedance Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nikaona nije kwa Mr. Pimbi bwana, ameonaje Chris Brown kucheza hiyo ngoma ya Komasava ya Simba la Masimba Dangote, au sio? Japo wengi waliiponda hii ngoma kwamba haina mbele, haina kichwa wala haina chochote, lakini Chris Brown ameona ukubwa wa ngoma hiyo ya Diamond Platnumz, na ndio maana mwamba ameicheza kwa madoido kweli kweli. Mwamba yupo Komasava. Komasava. Bwana, Mr. Pimbi, nimekuja kwako tupate story kidogo. Mr. Pimbi, mzee wa busara, ni aje?
Aisee, una Panado hapa au Diclopa?
Mimi sina Panado wala Diclopa. Imekuwaje kwani?
Kichwa kinaniuma.
Umeugua ghafla?
Acha tu.
Unaonekana kabisa umekuwa mpole kweli kweli siku ya leo.
Kichwa kinaniuma.
Kwa nini kwanza?
Wale wabaya wote wa Diamond tumeumbuka. Yaani wale mahaters wote tunaumhate jamaa yenu, yani kichwa chote kinatuuma. Yaani wote vichwa vinauma. Yaani mwapigia simu ndugu zangu wote wakina Dingano, wakina Abikubanga na wengine kibao, wote vichwa vinauma. Nikamwambia ndugu zangu tafuteni Panado ama Diclopa mezeni, tafuteni usingizi mlale. Lakini usingizi umekataa.
Kwa hiyo mmeumbuka.
Nakwambia mimi nimetafuta usingizi ninaukosa. Silali. Tafuta usingizi unawezavyo, nimekosa usingizi, nimeshindwa kulala kabisa.
Chris anacheza kwa madoido kweli kweli, Chris Brown ndani ya Komasava.
Aki kusema na ukweli, tuache unafiki. Maana siku zote tunaongea tuache unafiki. Hii ni hatua kubwa. Tuache unafiki. Tuzungumze ukweli. Hii ni hatua kubwa. Maana kuna vitu vingine ukiongopa Mungu anaweza kukupiga nyundo. Sasa kwa nini ukae unaongopa ongopa? Hii ni hatua kubwa.
Kwa Platnumz.
Ni hatua kubwa kwa Simba la Masimba la Masimba Dangote.
Kwa hiyo Bigi kaupiga mwingi.
Bigi kaupiga mwingi. Mimi lazima niseme ule ukweli. Maana nimeshindwa kulala, usingizi umeshindwa kuja, kichwa hapo unavyoona kinaniuma, Panadol nimekunywa hazijasaidia, Diclopa hazijasaidia, hakuna kinachosaidia. Nimekunywa maji sana lakini kichwa bado kinaniuma. Hey, sasa hizi ni dhambi zinatuandama. Hey.
Ni dhambi zinawaandama.
Dhambi zinatutafuna.
Uliiponda kweli kweli kipindi ngoma ya Komasava inatoka, si Komasava si na nini, ni salamu si na nini, haina ujumbe, haina mbele wala nyuma. Uliiponda sana hii ngoma ya Komasava, au ulikuwa hujui kwamba hii ngoma huenda ikaja kufika hapa ilipofika?
Kwa sasa hivi niwe mkweli, nimenyosha mikono juu. Yaani nimefanyaje?
Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Komasava baba ni goma la kimataifa.
Umesalenda kabisa.
Lazima useme ukweli. Kwenye ukweli usipindishe pindishe maneno. Raia watakupiga mawe ufe bure. Nyosha mikono. Sasa wewe Chris Brown kakaa kasheki. Wewe umekaa huku Tanzania Dar es Salaam unakaa unabishabisha mishipa mpaka inakutoka. Mimi nimenyosha mikono. Komasava nimenyosha mikono juu.
Mwendo wa mateka tu sasa hivi.
Sasa unabisha wewe unabishana na Chris Brown?
Eh?
Ukibisha wewe unabishana na Chris Brown, kaielewa, kanyosha mikono Chris Brown mpaka anafanya challenge. Wale wengine tulisema wanalipwa wakina Pogba, sio wakina nani, wakina Adebayo, tulisema wanalipwa. Haya, Chris Brown kalipwa. Chris Brown, ndugu zangu, Chris Brown, mimi naongea hivi basi tu, sina namna. Chris Brown ni msanii mkubwa.
Dunia ile.
Ile ni dunia. Mpaka anaelewa wimbo anacheza, sio masihala kweli. Kwa hiyo lazima tunyoshe maelezo. Unajua hakuna faida ya kujiita mzee wa fact kama unasema uongo.
Ati?
Hakuna faida ujiite mzee wa fact, mzee wa busara, alafu useme uongo. Busara zako ni sawa na empty.
We, busara zinakuwa hamna kitu kabisa.
Kabisa. Kwa lazima niseme ukweli kwa hili, kwa kweli Komasava ameupiga mwingi, Diamond ameupiga mwingi. Lazima tuwe wawazi.
Sawa, nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa Chris Brown ameona nyimbo ya Diamond Platnumz. Unafahamu kabisa kwamba Simba la Masimba Dangote ana ngoma nyingi kweli kweli, lakini ngoma hizo hazijawahi kuonekana kwa Chris Brown, lakini Komasava limeonekana. Unadhani kuna nini cha ziada mle ndani ambacho kimefanya Komasava limemfikia na Chris Brown ameelewa mle ndani kitu gani kimeimbwa?
Lazima tu appreciate kile alichokifanya Chilei Nkosi na yule mwenzie wa South Africa. Wamefanya mziki mzuri sana, wameshirikishwa na wakatoa jasho. Na hiki pia ndo kitu ambacho kimesaidia pia Komasava kwenda mbali. Umeelewa? Kwa hivyo lazima tuwe wawazi na tuseme ukweli. Chilei Nkosi naye ana mchango wake Komasava kumfikia Chris Brown.
Chilei
Nkosi ana msaada wake mkubwa sana Komasava kumfikia Chris Brown. Kwa sababu Diamond ameimba nyimbo ngapi? Hazijamfikia nani Chris Brown. Leo kwa nini namfikia? Yaani mpaka nani naye anasalimia hivi, Chris Brown anafanya hivi. Komasava sio mchezo.
Unataka kuniambia kwamba bila Chilei hii ngoma ya Komasava isingeonekana kwa Chris Brown? Yaani angeimba Diamond Platnumz hii ngoma ingefika hapa?
Sidhani. Unajua yule dada ameimba vizuri sana kwenye Komasava. Na mimi naweza nikasema moja ya watu ambao wameimba vizuri sana kwenye Komasava ni pamoja na Chilei Nkosi. Kwa hiyo huwezi kuacha kutaja msaada wake wa kuipushi hii Komasava. Lakini unamtajaje moja kwa moja Chilei Nkosi wakati wimbo ni wa Diamond Platnumz? Kwa lazima pia umpe credit Diamond Platnumz kwa kuweza kumfikiria Chilei Nkosi. Sio kila mtu angemfikiria Chilei Nkosi. Lakini pia lazima umsifie kwa kucreate wimbo kama Komasava, kutafuta title kama Komasava na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo mkubwa. Lazima tuseme ule ukweli.
Nakumbuka nilipiga story na nani, Pacho Mwamba. Pacho Mwamba alisema kwamba bwana, hii nyimbo haina lolote hii, haina lolote hii, salamu tu hii.
Yeye Pacho Mwamba sana imba mziki. Sana fanya mziki. Mziki wake umeishia wapi? Si pub na club na bar tu. Sasa sio unasemaje mtu ambaye mziki wake umefika worldwide? Ukiwa unaimba mziki, ukimkosoa mwanamuziki mwenzio, hakikisha we mziki wako umevuka pale aliko yeye. Haya, tujiulize, mziki wa Pacho Mwamba umefika wapi? Hata Kongo kwao haujafika. Pacho Mwamba kwao si Kongo. Wimbo hata Kongo kwao haujafika.
Wa FM Academia.
Mziki wa FM Academia hata Kongo tu hapo haujafika. Alafu yeye anakaa anamsema mtu ambaye Chris Brown amekaa akacheza kabisa kwa masafa. Tuwe na nidhamu. Pale ambapo mtu anastahili sifa yake tumpe. Pale ambapo mtu hastahili sifa yake tusimpe. Mimi ni mmoja wa watu ambao namponda sana Diamond, lakini kwa hili hapana.
Sawa. Hii ni dhahiri kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye anaipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hapo ndo tunapopishana sasa. Hapo ndo utanivuruga akili. Anayepeperusha bendera ya muziki wa Tanzania ni Harmonize na Rayvanny. Haya mambo mengine yanatokea tu bahati. Ndio nakwambia, haya mambo mengine yanatokea bahati tu.
Kwa hiyo ni bahati.
Hii ni bahati tu, opportunity tu imetokea.
Kwa hiyo Chris Brown kucheza Komasava ni bahati tu hii.
Bahati tu. Sasa unafikiri nini?
Kaimba miaka mingapi Chris Brown hajafanya kitu kama hicho? Kaimba miaka mingapi Chris Brown hajafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo hii ni bahati tu na kuwashirikisha wale wa South Africa basi.
Bahati tu hiyo.
Na ule mziki ukiusikiliza sio Bongo Flava. Sio Bongo Flava ile. That is South Africa music.
South Africa music.
Hey, Hey, that is South Africa music.
Tanzania. Kwa hiyo Chris Brown amecheza nyimbo za South Africa, sio za Tanzania.
Hey, yani lazima tuwe wazi hapo sasa. Chris Brown amecheza nyimbo ya South Africa, sio ya Tanzania. Na pale alipo Chris Brown anajua wale wenye wimbo wako South Africa. Hajui kama wako Tanzania. Huo ndio uhalisia. Hajui kama ule wimbo ni wa Mtanzania. Anajua yule ni South Africa.
Aliimba Komasava.
Aliyeimba Komasava. Kumbe ni mbongo tu kajichanganya na wa South.
Kwa hiyo Chris Brown ameimba bila kufanya uchunguzi kwamba aliyeimba ni nani humu.
Yani ameimba bila kufanya uchunguzi. Unajua ama piano, muziki wa South Africa unajulikana worldwide. Kila mtu anajua huu muziki South Africa, huu South Africa. Muziki wa Congo unajulikana, this is Congo music. Muziki wa Tanzania unajulikana, this is Tanzania music. Muziki wa Nigeria unajulikana, this is Nigeria music. Kila sehemu kuna testi yao, kuna radha yao. Ile nyimbo ya Komasava, Chris Brown kajua huyu ni Msauzi, hajui kama ni Mtanzania.
Kwamba Chris Brown hamjui kabisa Diamond Platnumz.
Anajua Chilenkosi pale. Yaani pale anamtambua Chilenkosi.
Simba la Masimba Dangote.
Simba la Masimba Dangote anajuana na nani?
Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba muda sio mrefu Chris Brown atamtafuta mwanamuziki halisi mwenye hii ngoma ya Komasava ili wazungumze, na huenda kuna jambo ambalo linaweza likafanyika mapema kabisa.
Sasa ndo hapo akimtafuta mwanamuziki halisi ndo atakuja kugundua kumbe ni Mtanzania. Ni nani? Diamond. Hapo ndo atakuja kugundua ni Mtanzania. Lakini mpaka saizi Chris Brown anajua South Africa. Nakwambia mpaka sasa Chris Brown anajua aliyeimba Komasava ni South Africa.
Hajui kwamba ni Tanzania ni artist.
Hawezi kujua. Sasa muziki Tanzania tuna muziki wetu.
Kwa hiyo sawa, unataka kuniambia kwamba muziki wa Tanzania bado haujamfikia Chris Brown?
Sasa ngapi umefika? Huyo Diamond kaimba miaka mingapi?
Platinum. Miaka mingi Diamond ameimba muziki.
Nani umemwona kufanya challenge? Msanii ambaye ni mkubwa nani? Hakuna. Kwa hiyo Chris Brown anajua ule ni muziki wa South Africa.
Unataka kuniambia kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao haiwakilishi Tanzania international kwa upande wa muziki wa Bongo Flava?
Sio kweli. Sio kweli. Na ndio maana nimekuambia ule muziki ukiusikiliza, ukimpelekea mtu yote duniani, atakwambia this is South Africa music. Alafu hapo hapo atakwambia this artist is coming from South Africa, not from Tanzania.
Ataongea mwenyewe Chris Brown.
Kwa sababu ile ladha umeisikia ni South Africa. Umeelewa? Walioimba kuchukua nafasi kubwa sana wa South, sio Mtanzania. Test na kila kitu kimeimbwa cha South Africa. Sasa ukimpelekea mtu yote atakwambia this is South Africa music.
Nimeona mwenzako DC wa Instagram amesurrender.
Sasa yule si ndumila kuwili, yule aeleweki. Yule aeleweki mara huku mara huku, hana cha kusema.
Anasema kwamba bado Jay-Z tu hapa na yeye afanye jambo lake la kudance ngoma za Diamond Platnumz.
Tangu lini kama una Jay-Z ana dance dance? Jay-Z na mambo ya kudance wapi na wapi?
Ameongea DC Mwijaku sasa.
Awareness anajiongelea tu vyovyote anavyojisikia. Kashapewa 2000 basi mambo yameisha.
Huu ni ukubwa tayari kwa Diamond Platnumz.
Inamsogeza sababu Chris Brown ni worldwide artist. Akicheza wimbo wako tafsiri ni kwamba wewe unafikiri, imagine kuna wasanii wangapi wakubwa duniani wanamfuatilia Chris Brown. Kuna wadau na mapromota wangapi, maproducer wangapi duniani wanamfuatilia Chris Brown? Wengi. Kwa hiyo kitendo cha Chris Brown kucheza Komasava imemsaidia Diamond kwenda duniani.
Kama hivyo tumeona Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond Platnumz Komasava, japo wewe unasema kwamba Chris Brown hajui kwamba hii ngoma ameimba Diamond Platnumz, ila anawajua ni wa South Africa, au sio? Naomba unitajie mwanamuziki namba 1 Tanzania mpaka namba 3.
Namba 1 Harmonize, namba 2 Rayvanny, namba 3 Diamond Platnumz. Yes.
Kwa hiyo Chris Brown amecheza nyimbo ya mwanamuziki wa tatu kutoka Tanzania ambaye amefanya nyimbo na Chley kutoka South Africa.
Ndio. Na ungeona kisingemweka Chley Nkosi, usingeona Chris Brown anacheza ule wimbo.
Nakwambia asingemweka Chile Nkosi, Chris Brown asingecheza ule wimbo.
Chile Nkosi,
Bahati yake kamweka Chile Nkosi na ule mwingine South Africa. Na ndio maana nakwambia huu wimbo mtu yote akisikiliza anajua this is South Africa music. This is artist from South Africa, not from Tanzania. Chris Brown anajua ule wimbo sio wa Diamond, anajua wimbo ule ni wa Chile Nkosi.
Chris Brown huyo.
Huyo Chris Brown. Hey.
Maana sasa Chile ndo kampeleka Diamond Platnumz International.
Huo ndio uhalisia sasa. Hapo umezungumza fact sasa.
Mr. Pimbi, nadhani kuna watu ambao watakuona kwamba umeshawehuka wewe, umeshawehuka.
Hasa mtu akikuona umewehuka wakati wewe ni mzima kuna shida gani? Mwache tu. Inawezekana yeye ananiona nimewehuka, kumbe yeye ndo kahehuka.
Umevuruga wewe.
Wacha nivurugwe.
Na kofia yako hii ya mchongo.
Yeah, mambo ndo hayo hayo.
Sawa. Nipe.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.